Ina maana Fayma na yeye ameenda kuongeza shepu ama ni kitu gani ambacho kinaonekana kwa huyu binti mara tu baada ya kutua kule Uturuki, ambapo siku za hivi karibuni location ya Fayma, baby mama wake Rayvanny ambaye kwa sasa inasadikika ndiye mpenzi wa Rayvanny, na hiyo yote ni mara tu baada ya Rayvanny kuachana na Paula, ameamua kurudi kwa baby mama wake. Of course inapendeza, huku wale mafransi ambao walikuwa wanatamani siku moja iweze kuwa hivi wakifurahishwa, maana hata hii tour ama hii safari ya Fayma kuelekea huko nchini Uturuki bila shaka aliyewezesha ni Rayvanny, kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli Fayma hatujawahi kumuona akienda Uturuki kusema kwamba anaenda kuchukua mizigo ama nini. Tunajua ni mtu ambaye anafanya biashara ya nguo, lakini ni mara chache sana kwenda nchi hizo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi location yake anasoma huko, mara Dubai, mara Uturuki of course, na nchi kama hizo mtu akienda huwa ni sababu za kwenda kukusanya tu mizigo kwa ajili ya kibiashara, lakini pia tunaambiwa lazima uwe ndege mmoja. Yani kwa maana ya kwamba yani ufanye mambo mawili kwa wakati mmoja ili kuepusha gharama za kwenda na kurudi. Mara nyingi sana watu wakienda Uturuki kwa jambo fulani, basi unakuta wanafanya na lingine. Imesadikika ama inaelezeka ama inaeleweka kwamba mji huo pia ni maalum kabisa kwa ajili ya kuongeza mambo fulani hivi kwa upande wa dada. Masaji ya kibao, yani mtu akienda Uturuki hawezi akarudi kama alivyoenda, lazima tu kutakuwa na mabadiliko fulani, na ndicho ambacho kinaonekana pia hata kwa binti Fayma ama kwa mrembo Fayma. Of course sio binti, ni mwanadada ambaye kwa sasa ni kama mwanamama tu kwa sababu ana mtoto, unaelewa eh? Yes, lakini issue ambayo inaonekana hapa ni kwamba muonekano wake umebadilika, licha ya kwamba bado hajarudi, lakini kuna namna fulani hivi ukivitazama vitu hauelewelewi kwamba huyu ndiye Fayma yule ama huyu ndiye wa sasa, baada ya kukanyaga tu katika hiyo nchi ambayo huwa haimwachagi mtu salama. Nchi hiyo mara nyingi pia tunamwonaga hata akiendaga binti Paula, anaendaga kukusanya mizigo yake na kadhalika. Kwa hiyo hii ndo tuite sijui ni kutesa kwa zamu ama ni nini, hatuelewi, lakini kitu ambacho kinaonekana hapa ndo hivyo, Fayma amekuwa akishare posti mbalimbali akiwa huko Uturuki. Bila shaka ameenda kwa ajili ya biashara yake, lakini kikubwa ni kwamba ama kitu kingine ambacho nimekutana nacho ambacho hiki wala si cha kustaajabu, ila tu ukiona mambo yanazidi kuwa mengi ya kufanana na hayo, basi pigia tu mstari kwamba hiko ndicho kinachoendelea kwa sasa, na hakika sio kificho. Hakuna mtu ambaye hajui kama Fayma amerudiana na Rayvanny, kwa sababu vipo vingi sana ambavyo tumekuwa tukivishuhudia na design fulani hivi kama vinatuthibitishia. Je, na hili pia litazidi kukuongezea imani kujua kwamba ni kweli yuko na Rayvanny. Kupitia kwenye comment kadha wa kadha, ama kupitia kwenye comment ama kutoka kwenye comment ambazo Fayma amekuwa akishare picha zake akiwa huko alikoenda huko Uturuki. Kuna comment nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakicomment. Kuna comment hapa Mashalavu amemuita Fayma mke wa chui, mke wa chui, huku Fayma akimjibu akisema maiwi. Unaona, yani ina maana huyu aliyemuita mke wa chui, it means ama inamaanisha kwamba ni dada ama anamchukulia kama kaka yake hivi Rayvanny, alafu huyu Fayma anamchukulia huyu Masha kama wifi yake. Kwa hiyo kitendo cha yeye kucomment ama kujibu hii comment ya huyu aliyemuita mke wa chui ni dhahiri kabisa kwamba inamaanisha kweli kabisa Rayvanny na Fayma ni mtu na mpenziwe, na siku yote kuanzia sasa tunaweza tukalishuhudia jambo lingine of course la baraka zaidi, kwa sababu kama ni mtoto tayari wanaye, na tetesi za hivi karibuni zilikuwa zinasadikia kwamba Fayma ni mjamzito, lakini kwa kweli kadri siku zinavyozidi kwenda tumbo halionekani kabisa, ni tofauti na kipindi cha mwanzo. Je, mimba imetolewa ama tayari ameshajifungua? Hayo yote anaweza akawa ni majibu, lakini ngoja tuwe wavumilivu katika kusubiri mpaka pale utakapojuzwa kuhusiana na hilo jambo, japokuwa sio rahisi wao wenyewe kufunguka. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa hapa ni ndoa tu kati ya hawa wawili, kwa sababu kitendo cha Rayvanny kurudiana na Fayma, watu wengi sana jambo hilo wamelipa baraka, kwa sababu licha ya kwamba kuna wengi ambao tayari walishazoea ile kapo ya mara ya kwanza ya Paula na Rayvanny.
Rayvanny na kuonyesha kwamba walikuwa wanaipenda, walikuwa wamependezana na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wale ambao mara tu baada ya Fayma kurudiana na Rayvanny napo wamesema afadhali, kwa sababu yule alikuwa ni mtoto, yule alikuwa hajielewi, alikuwa bado akili haijakomaa, kimepanda kimeshuka, na ndio maana alikuwa anakufilisi pesa zako nini, mambo mengi sana yamezungumzwa. Lakini kitendo cha Fayma kucomment hapa ama kujibu hii comment ya Masha alivyomuita mke wa chui inaleta tafsiri nyingine. Mara nyingi Fayma huwa anapishana sana na comment zinazomuhusu Rayvanny katika page yake. Yaani ukiona tu huyu ameandika kuhusiana na Rayvanny, Fayma wala hajibu. Ni kwa nini leo hii amekuja kumjibu huyo? Licha ya kwamba ni mtu ambaye anafahamiana naye, lakini kuna namna fulani hivi huenda kuna jambo linaloendelea. Na hawa watu unajua wengine wanasemaga Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Kwa maana ya kwamba sisi tunaweza tukahisi hivyo kwamba hamna kitu, lakini hawa wenyewe wanafahamu. Na mfano mzuri ni kipindi kile ambacho Hamisa Mobetto alizungumza kitu fulani hivyo, unaelewa, akamwambia kwani na wewe hujaenda Ethiopia? Na nakumbuka kipindi kile Ethiopia alikuwa ameenda Rayvanny, unaona kuna jambo alikuwa analizungumza. Sasa kwa nini amemwambia vile? Na maana kwani wewe hujaenda Ethiopia kwa mtu wako, haujasafiri na bebe wako? Lakini ukija kwa upande wake Nandy, kujaribu kufuatilia comment zake sometimes unaweza ukaona kabisa kwamba naye kuna viashiria kwamba anajua kinachoendelea kati ya Fayma pamoja na Rayvanny. Lakini ukija kwa upande wa Mona Love naye ni mule mule. Kwa hiyo wasanii wenyewe wanajuana kwamba huyu na huyu they are dating, lakini hawawezi kulifungukia tu hilo jambo endapo wahusika wenyewe wamekaa kimya. Lakini ndo hivyo, vitu hata havifichiki, kwa sababu maisha ya Fayma kwa sasa hivi yamebadilika kwa asilimia kubwa. Yani tangu aweze kuwa na Rayvanny ama tangu isemekane kwamba amerudiana na Rayvanny, amekuwa na maisha fulani vya uhuru, sio kuumia tena, sio kurusha vijembe kama kipindi kile ambacho Rayvanny alikuwa na Paula. Yani amebadilika na mambo mengine kama hayo. Kitu kingine hapa ambacho kinahisiwa ndo kile ambacho nimekueleza mara kwanza kwamba huko alikoenda hakwenda kwa kazi moja tu, bali ameenda kufanya mabadiliko pia ya mwili wake. Ukizitazama hizi picha kuna kitu ambacho utakigundua hapo. Yes, yani kuna namna fulani hivi kuna vitu vimeongezeka. Otherwise kama kuna kitu ambacho amekivaa mrembo Fayma, lakini kwa jinsi ambavyo tunamfahamu ni sawa ana shepu lakini ni ya kawaida, haijawahi kuwa hivi ambavyo tunaiona hapa. Je, naye ameshaenda kufanya mambwanga ili mradi azidi kumvutia Rayvanny, ama ni kitu gani hiki? Ama ndo naye anataka kuwa na mwili fulani hivi, body fulani hivi amazing kama ya Paula? Sababu Paula unafahamu ule mwili ni natural. Sipati picha siku akaenda kufanya surgery na yeye atakuwaje, lakini Paula ni kitu cha kurithi kabisa kutoka kwa mama yake. Yes, unafahamu jinsi Kajala jinsi alivyo, yani alivyozaliwa ndo vile vile, kwa mtoto pia amerithi kwa upande wake. Lakini Fayma ni mtu ambaye hivyo wengine wanamwambiaga hata huo weupe pia, licha ya kwamba ni mtu ambaye unajisifia. Juzi kati hapa aliambulia kichambo kweli kweli, alivyokuwa anasema kwamba yeye ni mzuri tu, yani kwamba hata kama bila makeup, hata kama bila nini, watu wakamchamba wakamwambia hivi, wewe ungekuwa mzuri, ungekuwa unaweka hizo kope za bandia, ungekuwa unaweka huo wanja. Wazuri ama wale wenye uzuri wa asili huwa hawajiongezi na kitu chochote. Ona wewe umejichubua mpaka michirizi imeonekana kuharibika ama kuungua kwa rosheni. Kwa wengi walikuwa wanamsema kistaili hiyo, lakini yoyote ni katika harakati za kutafuta urembo, na ndio maana wengine wanamwambia hauna urembo wowote ule, ni rangi tu ndio ambayo inakusitiri. Leo hii ameenda Uturuki, lakini kama kuna kitu ambacho amekifanya hivi kwenye mwili wake. Lakini ukija kwa upande mwingine, ameitwa mke wa chui, naye pia akamjibu akamwambia wifi wangu ama wifi yangu. Je, unaamini kwamba hapa ndoa tunayo kati ya Fayma na Rayvanny? Na wewe ambaye haukuwa ukiamini kama haya mambo ni kweli, je, picha hii inakutafsiria kitu gani? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.